Wakizungumza na ZBC baada ya kumaliza zoezi la usafi katika maeneo yaliyozunguka skuli hiyo, mwalimu mkuu msaidizi wa skuli ya Jang'ombe Sekondari Barwani Omar na mwanafunzi Ahmed Said wamesema jaa hilo limekuwa likizidisha kero hasa katika kipindi hiki cha mvua, jambo ambalo linaloendelea kuleta athari kwa walimu na wanafunzi kutokana na harufu inayoweza kujitokeza wakati wakiendelea na masomo. Wameliomba Baraza la Manispaa kuandaa utaratibu wa kuziondoa taka hizo kwa wakati au kuliondosha kabisa jaa hilo ili kuepuka athari zitakazoweza kutokea.
Tayari kilio hichi ni cha zamani na tayari kimefika kunakohusika. Ndio maana sasa wao wanafanya jitihada za kwamba lile jaa taka siku zitakazotupwa tu wanaliondosha, lakini bado ni kero, kwa sababu taka tunazijua, siku za mvua madarasani mnakuwa hali mbaya sana, harufu. Na kuhusiana na mtaro, kwa kweli skuli yetu ni njia kubwa, wanafunzi wetu bado wadogo, kuna wanafunzi wa nasara wanapita hapa hapa, mtaro ni mkubwa.
Wito wangu kwa taasisi husika ni kwamba wangetafuta, kwa mfano lile jaa pale, zipo sehemu nyingi tu katika hii manispaa ya Jang'ombe, wangetafuta sehemu nyingine wakaliweka, kwa sababu pale kama tunavyojua ni nyuma ya skuli, alafu liko chini ya darasa. Kwa hiyo siku kama hizi za mvua ikinyesha na taka pale zinatupwa tupwa, inakuwa harufu inakera mpaka wanafunzi na walimu darasani.
Mwenyekiti wa muda wa jumuiya ya wanafunzi waasisi wa skuli ya Jang'ombe ambayo ndio walioandaa zoezi hilo, ndugu Ali Muhammad, na katibu wa jumuiya hiyo ndugu Asteria Morris wamesema wameazimia kuandaa zoezi hilo kwa lengo la kuweka mazingira yaliyo salama ili kuepuka athari za maradhi ya mlipuko.
Tumeamua hapa kuja kufanya usafi ili kushajihisha na wengine ambao wanaumwa na maendeleo ya elimu wafanye kama sisi.
Kwa kipindi hiki tumeanza na changamoto ya usafi kwa sababu tumeona kwanza kipindi hiki mvua zimeshaanza, kwa hiyo majani yalikuwa ni mengi katika skuli yetu, mazingira yalikuwa sio mazuri, kwa hiyo tukaona tuanze na changamoto ya usafi.
Zoezi hilo la usafi limeambatana na kukabidhi vifaa vya usafi katika skuli hiyo vilivyotolewa na jumuiya ya wanafunzi waasisi wa skuli ya Jang'ombe Sekondari. Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.